Karibu tena ndugu mtazamaji wa Butoke-Media. Leo tutaendelea na somo jingine. Na leo tutajifunza namna ambavyo hutakiwi kumsema mtu kabla haujavaa viatu vyake. Yaani hili ni somo la kutahadharisha wale wanao sema maneno mabaya kwa watu kabla hawajaangalia au watu wamekosea hasa kwa sababu gani. Kwa sababu usipovaa viatu vya mtu ni rahisi sana ukamsema, ni rahisi sana ukadhani kwamba ni mzembe, alijichanganya, ni mjinga, hana akili, labda hayuko makini na ana maneno mengi unaweza kuyarusha hapo. Lakini ukivaa viatu vyake, ukachukua ile hali iliyompata siku hiyo ukajivisha wewe, ukachukua lile jaribu kama lilivyo ukalisogeza mpaka kwako na ukapima wewe ungefanya nini nalo, utakuja kugundua hata wewe labda lingekuwa gumu kwako. Wanasaikolojia wamethibitisha kwamba watu wengi wanao judge tabia mbaya kwa watu ni wale ambao hata wao wenyewe kwenye hizo tabia hawawezi kustahimili. Maana yake nini? Kwamba kile kitu unachomsimanga nacho mtu ni vyepesi sana kwamba na wewe mwenyewe kingekushinda. Unaweza kukagua moyo wako sasa hivi na ukajua labda ni kweli kwamba wewe sio mtu wa kupokea rushwa, au kwa sababu mwanya wa kupokea rushwa haujatokea. Je, ni kweli wewe ni mvumilivu au ni kwa sababu mambo tu magumu yaliyoongozana kukusumbua hayajaja ili yapime huo uvumilivu wako? Ni kweli kwamba wewe ni mtu unayeweza kuwa kiongozi mzuri au kwa sababu tu haukupata nafasi ya kuongoza wengine? Jiweke kwenye nafasi za watu wengine kwanza kabla haujaanza kuwasimanga na kuwachokonoa kwa namna nyingi za maneno. Hii maana yake nini? Hii maana yake sio kwamba hatutaki kuonyana, hatutaki kufundishana, hatutaki kurekebishana pale tunapokosea. Hapana. Hii inamaanisha kwamba tuwe makini kabla hatujawasema watu wengine, kwa sababu yale yaliyowapata hata yakirudishwa kwetu sisi huwa tunashindwa pia kuyavumilia. Tunakuwa wanafiki, tunakuwa watu tunaoweza kukemea sana mambo ambayo hata sisi wenyewe yangetushinda na ingekuwa ngumu kuyavumilia. Asante sana kwa kujifunza somo hili. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafundisho yetu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare Butoke-Media ili na wengine pia wazidi kujifunza zaidi. Ulikuwa nami mwalimu wako Neus Njugunya. Mpaka wakati mwingine, bye bye.